Pia niwakaribisheni kwenye mkutano huu kuelekea mchezo namba 40 wa namba 30 wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 kati ya Simba Sports Club ambao ndio mabingwa watetezi dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele yenu ni kocha pamoja na nahodha wa Namungo FC ambao wataanza kuzungumzia mchezo kiufundi, lakini baada ya hapo basi tutazungumza pia tutazungumza na kocha pamoja na nahodha wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Karibu mwalimu, na kwa kifupi tu waeleze wanahabari timu ya Namungo imejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club hapo kesho.
Asante sana. Sisi kwa majina ni Okoko Godefroid. Na kocha msaidizi wa timu ya Namungo FC. Mechi ya kesho sisi na Simba tumejiandaa vizuri. Tumetayarisha mchezo wa kesho kama mechi zingine, na ikiwezekana kesho wachezaji wako tayari kwa kupokea mechi, na tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilipopita hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Tunapasha tusimamishe hiyo mwendo wa polepole juu kisi tuna masiku inaenda na juu kisi tuko tunapoteza, haitakuwa vizuri. Maana yake mechi yetu ya kesho ni mechi yetu ya kusema tuangalie kama mfumo wenye tulifanya mpya unaweza kuwa vizuri. Unasema kama performance ya timu inakuwa chini tukutana na Simba, mimi naona kama sio hivyo. Jua Simba inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Banapata hiyo chance wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Washabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba inataka hizo pointi. Mwenye atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba. Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hatuna majeuri, hatuna red card, hatuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Wanabakia wani wapambane, waoneshe kenye tuliwafunza, wakioneshe kesho. Tunawasalimia na roho nzuri. Tunawaambia waje karibuni kwenye kiwanja cha
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, waje na furaha nyingi. Sisi tuko pale juu yao na kufanya wapate furaha. Matokeo ni matokeo, kuna yote tatu yenye tafika ndio tutapokea, tuichangie na evo. Lakini kenye sisi tunacho moyoni mwetu ni kufanya vizuri. Waje kabisa, karibu.
Asante.